Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ukikuja Roysambu Flyover kuna Jewel Complex na TLM. Katikati ya kuna barabara iko hapo, na ukienda mita 50 utakuwa umefika kanisani kwetu. Na Jumanne na Jumatano tuko na huduma, na tena Jumapili ukikuja kesho, Mungu aende kukubariki na kukutenda mema. Nataka nilete ujumbe ambaye ulikuwa unaendelea wiki iliyopita kuhusu kurudia Mungu. Na wakati nilihubiri hii neno, watu wengi walijitokeza na wakaokoka. 70% wakarudia Mungu na wakaokoka tena. Nataka hata wewe kama uko hapo na hujaokoka, tafuta mahali kanisa na uende pale na uokoke, na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Soma tuingie kwa neno.
Msiniletee tena matoleo yenu
Msiniletee tena matoleo yenu yasiyo na maana.
yasiyo na maana. Ubani ni chukizo kwangu.
Ubani ni chukizo kwangu.
Acheni kufanya sikukuu za mwezi mpya, Sabato na mikutano ya ibada.
Za mwezi mpya, Sabato na mikutano.
Sikubali ibada zilizochanganyika na dhambi.
Sikubali ibada zilizochanganyika na dhambi. Sikia, Mungu amekasirika. Yaani Mungu anaona hakuna haja wakati unafanya tabia zako na unajiita mtakatifu. Wacha niseme ukweli, watu wengi hata kile kimefanya wabarikiwe, na hapa wanakuwa na maswali kwa pastor. Bwana pastor, mimi sijabarikiwa. Bwana pastor, uliniahidi sijafanyiwa. Hebu jiulize, umeanguka mara ngapi? That is my question. Umeanguka mara ngapi? Hujatimiziwa, yes, katai. Lakini wewe njia zako umetembea na Mungu aje? Sababu naye Mungu anatafuta utakatifu. Huwezi kuniambia leo ufanye hii na ufanye hii, kesho unataka Mungu akufanyie. Lazima wewe usimame na Mungu na utakatifu. Na wengine hapa wanajidanganya ati pastor ni shetani. Nauliza, shetani alikuja akakutoa suruali akaweka chini? Ah? Ndio. Hapo wengi wanajidanganya, hata akivuta bagi ni shetani, akianguka ni shetani. Nauliza, shetani alikuja akachukua kibiriti, akakisha, akachoma hiyo sigara. Shetani aliingia kwa pombe, akafukua chupa, akakuweka kwa mdomo. Ni kweli? Shetani alikushika akaenda akakwambia piga huyu kisu midomo. Wacha tuongee ukweli. Shetani ni shetani alikushika. Wacha nikwambie kwanza, wewe ukienda jehanamu, shetani atakugeuza na kijiko mara saba, kwa sababu umempiga sana na umemuongea vibaya sana. Na ukweli si shetani, ni wewe. Ikila si shetani, hata unakemea shetani kimakosa. Shetani wewe ndio mwenyewe ulienda ukanyorosha ukaweka chini. Wewe mwenyewe, si shetani, ni wewe. Wacha ingine si shetani. Hata shetani akakupeleka wapi? Mambo mengine ni wewe mwenyewe utakubali kuasha. Hata ukitaka kujua dada msharati, hata kwa huduma utajua anakaka hivi macho. Kwanza ukiona nimekwambia wewe hii macho yako inaniangalia sana, ni pepo ya usharati nimeona kwako. Juu inaangalia. Anaipindua, anaipindua. Unajua wewe ujuagi mtu akitaka kukuangusha anaanza na macho. Sasa hiyo midomo aliweka kwa damu asubuhi. Akatoka kama damu ijakauka. Wewe tusome Pastor Mathenge, soma. Soma.
Sikukuu zenu za mwezi mpya na nyinginezo, moyo wangu wazichukia.
Sikukuu zenyu za mwezi mpya na zinginezo, moyo wangu wazishukia. Kwa hivyo when you are celebrating na unajua hujasimama mzuri, hata Christmas, hata Easter, Mungu afurahishi na hiyo kitu. Akijua hujasimama na utakatifu, hata ukienda kucelebrate inakuwa bure. Ni mimi nimesema, ni Biblia inasema hafurahishi nazo. Hamkuwagi, na ndio nakutaka every December na Easter. Na uangalie watu wengi wanaanguka wakati wa sikukuu. Sikukuu ndio wanaanguka. Sababu hapo wanataka na celebrate na sikukuu na kila kitu na nguo na miili yote inaanguka. Wana celebrate na kila hiyo naye Mungu naye anakuja na ghadhabu zake. Mungu anawangamiza.
Ni wakati wa kurudia Mungu. Ambia mwenzako, rudia Mungu.
Rudia Mungu.
Wengine anasemaga nakunywa kadogo ya sikukuu, ya sikukuu. Nani alikwambia wengine wanakunywa anasema ni ya mtoto. Hata ya mtoto siwachagi na ameokoka ako hapa. Hata ya mtoto hatuwachagi ya mtoto. Nasikia hata dada amesema bwana yake amesema walikuwa wanakunywa wine, wanapigana makofi. Pombe inaleta mambo mengi. Tangu waache pombe hawapigani. Si ni kweli? Yes, tangu waache pombe hawapigani. Wakati walikuwa wanakunywa wine wamepigana. Pombe ni shetani. Pombe ni shetani.
Shetani.
Kwa sababu ndio inaleta inakunyang'anya mali yako. Wacha nikwambie, huwezi kunywa pombe uingie kwa kilabu ukose mwanamke. Usidanganywe na mtu. Huwezi. Pombe inakuletaka mawazo ingine, inakutoa kwa nyumba yako, inakuleta kwa tamaa ingine. Unajikuta umeingia kwa dhambi zingine mbaya. Sasa ni wakati wako kujua, hata wakati unafikiri unafurahisha Mungu na Mungu hujamfurahisha, afurahishi na hizo vitu, na anasema hata sikukuu zenyu zimenichokesha. Kwa hivyo it is your time to come back to God.
God.
Soma, endelea.
Zimekuwa mzigo mzito kwangu,
Zimekuwa mzigo mzito kwangu. Yani sikia, yani Mungu anasema sikukuu zako, ile mambo yako unaenda kufurahia imekuwa mzigo kwa Jehova, imemchokesha. Yani anaona wewe ukiwa kitu baya sana, umekuwa mzigo. Imagine Mungu akisema wewe ni mzigo kwake, amechokeshwa na wewe. Mtu akwambia umekuwa mzigo kwangu wewe. Yani umesubua Mungu mpaka amechoka na wewe. Wewe unajifanya mzuri hapa. Saa hii sasa tumekuja kufurahi, tumerukaruka. Sio ni siku ya Sabato. Lakini Mungu badala furahi amechokeshwa na wewe. He is not happy with you. Hajafurahishwa na wewe hata kidogo. Hajafurahishwa na hiyo unafikiri unamfurahisha. Unajua kukuja kurukaruka hapa sio hoja. Hapa sio hoja. Hata kuruka uruke ufuse ile mabati juu ni bure. Kama unajua amuko pamoja na Mungu. Wewe sasa wakati unafikiri umefurahisha Mungu, umetokwa na jasho, anaona kuchukishwa na wewe. Haya, endelea Pastor Mathenge.
nami nimechoka kuzivumilia.
Nami nimechoka kusivumilia. Mungu amechoka na wewe. Yaani ukisikia Mungu amechoka na wewe, iko aje? Mungu amechoka na wewe. Auliza mwenzako, Mungu akichoka na wewe utakuwaje? Hata ukimuita ni bure, hata ukimuomba ni bure, hata ukishida ukimwambia Mungu kuja, hata uhudumiwe mara 100 ni bure. Wengine hapa hata hawatendei kwa sababu ni wazuri, wanatendewa juu Mungu anajua. Ni kama ule mama alikuwa malaya, ule alikutana na Yesu. Wakati Yesu alienda pale kwa kisima, mama naye ameenda kuchota maji. Ni kweli? Msamaria ameenda kuchota maji na Yesu ameenda pale, wanafunzi wameenda. Sasa mama akaona wanafunzi wameenda. Yesu hiki kijana ni smart. Kaanza kumwaga mate. Yesu ni nani? Akaangalia na jicho hivi akaona Yesu anamwangalia tu akasema kichali. Sasa kimeingia wapi? Box. Kichali kimeingia box. Sasa hiyo hapa kichali nimekishika. Na Yesu sasa akamwambia mwanamke, yes, sasa na ni kimaraya, unajua kinajifanya kasichana. Kinajifanya kasichana. Siku hizi hata watu wamebadilisha nguo. Hujaona watu wazima wanavaa nguo za watoto? Hiyo ya mama hiyo mnavaa kanaenda hivi. Hapa mtapigwa reso, mtapigwa reso, sema reso.
Leso.
Reso.
Leso.
Sasa kimama kiko pale kikaona Yesu. Mama, nipe maji. Sisi hatupeanagi maji na Waibrania. Kwe unaga. Kwe unaga takaile tu kasichana, si ndio? Unajua hata wanafanyaga mkono hivi, hata mkono unaweza fikiri ilikufa. Na tumguu unaweza fikiri huko tulipigwa tukavunjika. Kwa unaga. Akaanza kujikuja. Yesu akamwambia nipe maji. Sisi hatupenda. Yesu akamwambia, hujui mimi nimeambia maji ya uzima mimi. Unajua naweza kukupea maji ambayo utakunywa maishani mwako? Akajibu, he, kwa hivyo nimepata dume. Kwanza aliposikia hivyo akajua nimepata mwanaume wa kuishi naye.
Akakaribia, ate Yesu kiboi ni aje? Yesu akamuuliza, uko na wanaume wangapi? Akajua basi sasa nimeolewa. Akasema akamwambia sina. Akamwambia hapana. Wacha ule mko naye, uko na wanaume wangapi? Niko na wangapi? Akaambia na Yesu, uko na wanaume wangapi? Akajua oh, sio ile nilikuwa nataka, huyu ni mwingine. Huyu ni mwingine? Ni mwingine.
Mwingine
Kikatoka bio kikaenda kwa bio watu, nimekuta mtu ameniambia mambo yangu yote.
yote.
Na hapa sitakosa kusema, wadada wengi saa hizi, hata wengine niliona hapa ni wa Jesus Winner. Watu najua kabisa, mtu namjua hata akikuja Jesus Winner. Unajua ukweli wa Mungu, tuseme ukweli. Kweli, pastor amekujua zaidi ya miaka 5. Alafu baada ya miezi 3 4 ulikuwa hivi kama hii ya pastor, tena ukuje hapa. Imetoka wapi? Wacha tuongee ukweli, imetoka wapi? Tena huku hujanona. Hii haijabadilika kutoka kichwa mpaka hapa, haijabadilika. Tu miguu ni tule tunakaa kama ile ndege mrefu inaitwa nini? Shishiroi. Miguu ni ile shishiro. Ile nyembamba, lakini huku kumekaa hivi kama imepigwa na ile inaitwa nini, pressure. Nikikuja kujua ni ile madawa mnapaka. Na ni mbaya, unajua hiyo dawa kwanza ukipaka pande moja kuliko ingine, moja inabaki hivi, ingine inabaki mbele. Sasa unaenda hivi. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nikuletea ushuhuda, na kwa sababu ya hii ushuhuda ita take time, nitaleta ushuhuda moja ya kwamba kuna wadada mmoja wao alikuja kanisani, nikamhudumia na nikamwambia kule mambo yao vile inaendelea, na nikamwambia aambie mama yake wakuje, na wakakuja the following day, tukaombea ukombozi. Hii familia watoto wote hawakuwa wanapata watoto, lakini tulipoombea ukombozi wakaanza kupata watoto, na saizi wako na ushuhuda, wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu ombeni sana. Hebu muombeni sana, kwa sababu ile mambo inaendelea kwa kina mama yenu si kuzuri.
Eh. Alafu kwetu kwa kila room kuna manyoka, wanaua manyoka kwa vitanda, kwa sufuria.
Sinakwambia ni kumbaya. Nituombe sana. I'm telling you, mama yako isipokuwa ni maombi.
Hata
Anakujaga hapa?
kuna time alikuja, although hiyo siku kuongea na yeye.
Sikuongea naye. Hebu aombewe sana your mother.
Eh, eh,
Juju, wakati wiki mbili amesema kichwa nasikia ni kama inapasuka, hiyo usiku angekuwa wazimu au akufe.
eh.
Ni Mungu tu alizuia.
Oi.
Wewe ni nani unakuja kwake?
Sistangu,
Huyu ni sister yako? Wewe nakujua. Usimjui lakini wewe nakujua. Wewe unakuja hapa na mtoto na bwana yako. Ninawajua sana.
Pastor, mamangu alisema ati anataka kuuliwa. Kuna wakati alikuwa anataka kuuliwa, kupewa kitu poison.
Kuuliwa. Mimi nakwambia ule alifanyia ndugu yake hivyo, anataka kumkuwa mama, either mama yako aruke na kichwa au akufe.
Alisema
Na mama yako angejua mzuri, angekimbilia Mungu mapema.
alisema
Sitaki kusema ni nani anafanya hivyo, juu siko hapo nipiganishe familia, but the truth uko siku nzuri.
sasa
The truth, mama yako mahali imefika ni kichwa inataka kuruka. Juu hata anasema kuna nyoka anakuta kwa kitanda.
Hata anasema akilala kwa kiti ati manyoka inampata kwa kiti.
Hebu ombeni sana. Mimi sikujui na ni mzuri nikiongea na ule namjua, lakini wewe sikujui hata kidogo.
Eh,
Ule namjua, angesema pastor ananijua. Sasa Mungu ameniambia mama yako tuombe sana.
eh, eh.
Najua mimi nakwambia kulingana vile Mungu ananiambia, kwa sababu amesetiwa na ndio anasema anaona akikufa. Kama si maombi mama yako angekuwa down. Kama si maombi mama yako angekuwa finished. Nikasema mama yako kichwa inataka anasikia kama inapasuka. Nikamwambia kule ametoka nyumbani, kule mama yako ametoka, ndugu yake kichwa inaruka na mama yako anatupia pepo kichwa iruke. Hapo ndio ungejua kule problem imetoka. No ndiramera tuwe no kwĩ majini maikĩtio nikionaga hingo ciothe ta mũthuri waku ta waikĩria kĩ majini, na nĩkĩo ũkoraga nginya andũ kwanyu, nginya andũ gwĩteithia nĩ thĩna mũthirũkĩte mũno. Kwanja reke ngĩkwĩre ũndũ ndĩramerire, mwaga kũhoya ũikĩrie roho wa ũragwo.
Na hingo ciothe ũrona ũgĩkua. Wanyita? We, hebu rudia vile nilikwambia mama yako asione kama ninaongea mambo ingine.
Ulituambia ametupiwa pepo ya kifo, anaumwa na hapa, na ni ukweli hata anatuambia wakati ulituhudumia tulimpigia simu akatuambia alikuwa anaumwa na hapa, hivyo ulikuwa unasema.
Ya kifo? Alikuwa anaumwa na kichwa hapa.
Na akasema oh, hata mimi nimeona kwa maono akikufa. Hiyo kitu tumepigana nayo sana, hata yeye mwenyewe ameona. Na ukasema hii mwezi angepitisha hii mwezi.
Ameona. Yeah. Na nataka kwira. Na nikawaambia muombe sana juu mama yako amesetiwa azimalize mwezi moja akufe. Na saa yote akilala anaona majini inamsumbua sana. Sasa nikamwambia kama utakubali kukuja ukuje tuombe hii mambo ifike mwisho. Tutamuombea.
Nawe mwanake wakwa nake oragire nyoka.
Alaka nyoka.
Oraga nyoka ambia kũnjara moko makiaga hinya.
Ko nyumba sinaona.
Gũkũ nyũmba.
Kama nyoka Nairobi mnaua nyoka kwa nyumba na mikono ina paralyze. Mnafikiri nyoka ya kawaida? Nyoka ukiona ukiua ate unaona nyoka nyumba Nairobi na tena unaua nyoka mikono inaanza kuparalyze. Ni kumaanisha ni majini si nyoka.
Na tena pastor, baba yetu Junior anauanga hizo nyoka, ni mgonjwa kabisa.
Baba yenu sinakujaga kwenyu
Junior anauanga hizo. Kwa kila room, uliza huyo bradhangu, anaziuanga.
kila rumu. Si niliwaambia jana. Unajua niliwakuta, acha nikwambie mama, huyu namjua. Hata sikuongea na huyu. Huyu simjui, nilimkuta pale. Nikamhudumia mambo yo. Hasa wakati niongea naye sana, huyu ndio alikuja akaniambia, pastor, huyu ni sister yako. Ni mwarĩ wa maitũ. Rĩu anjĩrire, ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Ndiramwĩra reke ndĩmwĩre, mwaga kũhoya kwanyu nĩ mũgũthira. Majini maikĩtio kwanyu mamunine. Nyũmba yanyu rĩ, nyoka. Mũrogaga o rumu o rumu.
Rumu yakwa kwanja.
Gwaku.
Gwakwa thĩinĩ.
Cigana.
Ikoragwo igĩrĩ irũmanĩrĩire.
Irũmanĩrĩire.
Ũtukũ na kĩroko.
Nyoka. Hebu kujeni pale.
Imetupwa kwao.
Yes.
Nimekataa mapepo ya manyoka.
Yes.
Manyoka iliye na ihame. Manyoka itoke. Ianze kulia. Ianze kusomeka. Manyoka isomeke.
Yes.
Manyoka isomeke.
Yes.
Manyoka isomeke. Fire. Toka sasa. Toa manyoka yote. Toa manyoka yote. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa. Toka. Fire. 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 Funguliwa sasa. Funguliwa sasa. Manyoka irudi kule imetoka. Majini toka. Majini toka. Majini toka. Majini toka. Chomeka. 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 Fire. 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 Chomeka. Chomeka. Chomeka.
Chomeka.
Chomeka.
Chomeka.
Majini rudi kule imetoka.
Yes.
Watu wafunguliwe.
Yes.
Manyoka itoke.
Yes.
Manyoka itoke.
Yes.
Maroho ya fiwa itoke.
Yes.
Manyoka itoke.
Yes.
Itoke sasa. Itoke sasa. Itoke sasa. In Jesus.
Jesus name. Kombolewa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Faith na nimeokoka.
Ndio.
Mi ni mmoja wa ile familia ilikuwa inasumbuliwa na manyoka last year.
Ndio.
Tulikuja hapa Mungu akanena mama yangu ametekwa na kifo April, but tukakuja hapa si wote, after deliverance yote ikaisha.
Ndio. Ndio.
Tukakuwa me and my three sisters tumekosa watoto.
Ndio. Ndio.
Mungu akakuwa akinena hiyo manyoka ilikuwa imetufunga tusipate watoto.
Ndio.
Mungu akanena kwa kila huduma anatuambia Mungu atakuja kutupea watoto.
Ndio.
Na kuja kushuhudia siku ya leo nikishukuru Mungu kwa kuwa mimi amenibariki niko na mimba.
Ndio. Amen.
Nashukuru Mungu sana. Mungu wa Jesus Winner ainuliwe. Mapasta Mungu awabariki.
Hata wengine watapata.
Na waombea pia wao watapata. Tutakuja hapa kushukuru Mungu si wote.
Hata
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Susan Chege, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mmoja wa wale familia ya Murang'a, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa tumeolewa sisi wote wanne, lakini hakuna mtu alikuanga na mtoto. Pastor kupitia Roho wa Mungu akatuhudumia, akatuambia mama yetu ako karibu kukufa, amebakisha siku 2. Tukamleta hapa wakafanyiwa deliverance, lakini hiyo siku mimi sikukuanga. Tukaendelea, wawili wakapata mimba, tukaendelea. Nikakuja hapa nikiwa chini sana, nikaambia pastor ambie Mungu ni kubaya sana, aniombee, akaniombea. Nakumbuka vizuri kulikuwa tarehe 8 na tarehe 18. Nataka kushukuru Mungu sana. After 2 years and a half, I'm 7 weeks 2 days pregnant. I thank God so much.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa yale ametutendea kama hiyo familia. Mungu ametutoa mbali, tumeona mkono wake. Kwetu hakuna kitu kingetoka, tukakuja tukajenga nyumba ya mawe, tukaeka stima. Kukawa sasa kwetu kunaingia gari. Nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu kwa sababu watu walikuwa wamesema ni ile harusi nilifanya ndio maana sipati mtoto. Nashukuru Mungu wa Jesus Winner, maana huku kila mtu anakaribishwa na kila mtu anasikizwa. Sisi tunasomanga PCA lakini tunakujanga hapa. Bwanangu amefurahi sana sana, hakuna kitu ninafanya kwa nyumba. Nashukuru Mungu maana finally
Vile umebeba mimba. Amefurahi sana. Sasa hata kwa nyumba ushughuliki.
amefurahi sana. Tunashukuru Mungu sana, tumefurahi. Tunashukuru Mungu kwa sababu last week tumebarikiwa na gari ya kazi. Sifa zote na utukufu zimrudie Mungu.
Amen. Amen.
Next.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Susan Chege, nimeokoka.
E.
Nikiongea nataka sister zangu na brother zangu wakuja hapa haraka sana na wasi waste time.
E wote. E.
Sisi wote ni masisters. Tuko na brother mmoja ndiye huyu.
Ndio.
Huyu ndiye first born, second born, huyo third born, mimi ni fourth born, fifth born, sixth born na kuna seventh born.
E. Ndio.
So tuko wengi, Mungu ametubariki.
Kweli.
Tukawa tukikuja hapa kuombewa, lakini hatukuwa tunajua ile shida inaendelea nyumbani.
Ndio. Ndio.
Siku moja sistangu huyo mwenye hajakuja alikuwa amekaa pale, pastor akamsimamisha akamwambia, kwenu kuko na majini sana na mamako amepatiwa siku 2 ndio akufe.
E. Ndio. E.
Pastor akaambia sister zangu au wawili mambo yenye ilikuwa inaendelea kwetu, tumefungwa, tukibarikiwe tusipate watoto.
Ndio.
Sasa akasema nataka kuona Mungu, kuona mamangu.
Ndio.
The following day wakapigia mamangu simu, mimi nilikuwa kazini, wakapigia mamangu simu ndio wakuje the following day, juu ilikuwa Wednesday.
E. Ndio. E.
Mamangu akakuja, wote wakakuja hapa mbele wakafanyiwa deliverance.
Ndio.
After deliverance, huyu ndiye alikuwanga nyumbani hiyo siku.
Ehe.
Hiyo manyoka, mamangu alikuwa anaua manyoka kila saa.
Ndio.
Huyu ndiye alikuwa anasaidia mamangu kuua manyoka.
E.
Akiua nyoka mikono yote inaganda, na saa hiyo alikuwa form 4.
Ndio. E.
After kukuja hapa after deliverance, hiyo manyoka yote ikaisha.
Ndio. Amen.
Kutoka hapo milango yetu ikaanza kufunguka.
Ndio.
Tunashukuru Mungu sana.
E.
Tunashukuru Mungu sana juu hiyo wakati mamangu alikuwa karibu kukosana na babangu, lakini hatukuwa tunajua shida inatoka wapi.
E. E.
Ikawa ni shida kubwa sana mpaka ile siku pastor alisema hapa babangu hana shida.
E.
Hiyo siku alifanyiwa deliverance, mamangu akaitikia kurudi bedroom ya babangu. Ilikuwa shida kubwa sana.
Akuwa kwa bedroom ya E.
Hakuwa naenda huko. Sasa after kuombewa, after kufanyiwa deliverance, saa hii tunaongea mamangu hajakufa, bado ako uhai.
E. E. E.
Tumejenga nyumba ya mawe, tunashukuru Mungu.
Ndio. E.
Tumeweka stima, tuko na gari, tunashukuru Mungu sana.
Ndio. E. E.
Kwetu tulikuwa tumedharauliwa juu naona venye tuko wengi na wengine hawako.
Na wengine hawako. E.
Ni venye ni kama tulikuwa tunafuatana.
E.
Saa watu walikuwa naona tukiwa na shida sana, lakini sisi Mungu ametushikilia kutoka tukuja Jesus Winner.
Ndio. E. Ndio.
Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu.
Ndio.
Nikakuja hapa nikiwa chini sana. Kwanza niliambia mdosi wangu anipatie ruhusa tu, kuna mahali ninaenda.
E. E.
Saa hiyo nilikuwa nimesema nikikuja hapa pastor asipoongea na mimi nitaenda kujiua, juu nilikuwa nahitaji mtoto sana.
E. E. Oi Ngai. E.
So after nikaenda nyumbani nikachukua ile picha watu wanapikangwa siku ya harusi zile kubwa, nikasema nitaibeba nikuje nayo hapa, ndio pastor niambie kama shida ilitoka kwa harusi.
E. E. E.
So nikakuja nayo nikakaa hapa, lakini pastor akaanzia ile side.
Ndio. E. E.
Juu nilikuwa narudi job, huyu sistangu akaniita juu pastor alianzia kwenye alikuwa amekaa.
E. E.
Akaamka kwa kiti yake akaniambia simama hapa, pastor atakuona.
E.
So after pastor kufika hapo akaniitisha picha yenye nilikuwa nimepigwa.
E.
Daktari alikuwa amesema nipigwe.
Ndio.
Akachukua picha akasema, huyu mtu ako na shida ya kupata mtoto.
E.
Nikamwambia ukweli, na pastor nimekaa sana.
E.
Akaniambia kuja hapa nikuombee.
Ndio.
Nikaenda hapo mbele, hapo alikuwa Pastor akiniombea sikuwa nasikiza venye alikuwa anasema.
E. Kupata.
Nilikuwa nataka kusikia hiyo siku. So after kuniombea, I think hata sikufunga macho.
Ulimwangalia tu. Akasema wewe pastor omba tu.
Akaniambia utapata. Nikanyamaza tu hivyo. Akaniambia, nikamuuliza kama shida ilitoka kwa harusi, akasema hapana. Juu nilikuwa nimempatia hiyo picha kubwa. Akaniambia utapata, kama sister zako walipata, na wewe utakuja kupata. Nao nikatoka nikaenda kazini. Nikatoka hapa nikaenda kazini. Sistangu akaniambia wewe amini Mungu. Ilikuwa imefika mahali hata sikuwa naomba. Nilikuwa naona kama Mungu ameniachilia. Nikauliza Mungu, Mungu sasa mimi nahitaji mtoto.
Mtoto.
Hawa walikuwa wananiambia usijali, Mungu atakuja kutenda. Ninawaambia hapana. Sasa huyo Mungu mwambieni amekaa sana.
Mwambieni sasa.
Akuje anitimizie. Wanaona kama ni jokes. Sasa ikafika mahali wakaona ni kumbaya. Sasa Mungu wa Jesus Winner, uhurumie tu sister yangu, umbariki tu na mtoto.
Ndio.
Nataka kushukuru Mungu sana juu hiyo siku nilitoka hapa ilikuwa 18.
Hapa 18.
Nilienda nikashika mimba.
Ai!
Ninashukuru Mungu sana. Ninashukuru Mungu sana.
Sana.
Saa hii kesho nitafikisha 2 months. Nashukuru Mungu sana. Mungu wa Jesus Winner ni Mungu wa ajabu.
Amen.
Tunafurahi sana kama hii familia. Mahali Mungu ametutoa ni mbali sana.
Ndio.
Tunashukuru Mungu zaidi. Ona ciugo cia kanua itingĩigana.
Niguo.
Tunashindwa tutapatia Mungu nini ndio ajue kweli ametutoa mbali. Pastor Mwai tunashukuru Mungu sana. Mapasta wote tunashukuru Mungu sana. Asante sana kwa kutushikilia, kwa kutufanyia deliverance. Kwetu hakuna kitu ingeonekana ingetoka huko juu tulikuwa tumedharauliwa.
Mumerogo mukarogeka.
Tunashukuru Mungu. Saa hii nina drive gari yangu.
Amen.
Nashukuru Mungu juu ametutendea maajabu. Kama hii familia hatuwezi sema kitu.
Ndio.
Sifa na utukufu zote zote zirudie Mungu.
Zirudie. Mtazamaji wangu, umeona Mungu anatenda. Ningetaka kwanza nishukuru watu wa Mpeketoni kwa sababu tuliweza kujenga kanisa mpya pale, na nikatuma wachungaji pale akina wakiongozwa na Reverend Mwiti, na wakawa na wakati mzuri mahali pale Mpeketoni. Mungu awabariki sana na Mungu atende mema, na siku moja nakuja huko Mpeketoni ndio tuwe pamoja na nyinyi, na Mungu aende kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena siwezi sahau kushukuru watu wa Nakuru, wale walikuwa pale Nakuru. Mungu awabariki sana siku ya Thursday, na Mungu atende mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, ningetaka sasa tuombe na wewe, na ninakualika hapa kwetu kanisani, na hii neno nataka hata ubadilike na uombe. Hata ningetaka wewe uko hapo na ungetaka kurudia Mungu, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu, niondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Mtazamaji wangu, wewe uko hapo umekubali Kristo, enda utafute kanisa lolote ambaye unajua ninaabudu Mungu, na Mungu enda kukubariki na kukutenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi watazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Baba, uko wabariki, Baba ukoosha, Baba uko watakaza, uko wapa kibali, ukainua maisha yao, ukainua familia zao, wale wagonjwa Baba uko waponya, ukatendea maisha yao Mfalme, ukatembelea familia zao, wale Bwana majeshi hawana amani, uko wapatia amani, wale wana kazi Baba uko wapatia, wale wana watoto ukawapatia watoto, wale wamefungwa gerezani bila hatia Baba wakaashiriwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ushindi na ukombozi wako ukaonekana Baba. Naombea wajane na yatima wale Baba wamefinyiliwa, Baba ukaingilia katikati ukawapigania, Baba ukaonekania, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.